Kwa mtizamo wa sisi nyuma, tunaona unaweza ukafanya athari kwenye mradi wenu. Sisi huku nyuma ambao tunawaangalia, tunaona kunaweza kukatokea athari kwenye mradi. Na sisi wizi wa namna hii hatuchukulii kama wizi tu. Kwa nini aje aibe hapa? Kwa nini atafute msumari wa hapa ndio aibe, asichukue msumari wa Makoroboi? Kwa nini achukue chuma ambacho kiko kwenye mradi mkubwa kama huu, asichukue chuma Makoroboi kule? Na vyuma hivyo vimechukuliwa kwa kiwango gani? Je, mwisho mtafika salama? Wizi huu umeanza lini wa chuma kimoja kimoja? Sasa hivi umefika kwa kiwango gani? Kwa sababu nyie mna proposal zenu wakati wa ujenzi kwamba nitatumia material ya kiwango hiki. Ukifika mwisho ukakuta material hazikutumiwa, unafanyaje kuhusu time frame mliopeana? Ndio maana kimsingi kusema kweli nimenyanyuka mwenyewe. Na kusema kweli sina huruma na jambo hili. Mtu anayekuja kuiba kwenye miradi mikubwa ya kiserikali sina huruma. Tahakikisha kila aliyeshiriki, kuanzia fundi, kama kuna mtu wa store, kama kuna engineer ameshiriki, wote watakamatwa. Na sisi tafsiri yetu kwa upande wa jeshi la polisi, hii ni hujuma. Ndio maana nikasema wizi wa msumari au bolti kwenye mradi huu ni tofauti na msumari unaibwa kwa Masanja dukani kule au kwa Pateli. Hii ndio tafsiri yetu sisi wasimamizi wa sheria kwenye upande wa serikali. Taarifa za wizi pia mnazo.
Baadhi ya gesi tunazo taarifa za wizi.
Vitu gani ambavyo vinaibiwa mara kwa mara?
Mara kwa mara wanaiba vyuma ambavyo vinatumika kuunga maungio ya daraja letu hili.
Vyuma vinavyotumika kuunga maungio ya daraja.
Maungio ya daraja sasa.
Na nini tena?
Labda stiki za kuchoma, ni wizi mdogo mdogo at least.
Bolti.
Bolt ni kwa uchache sana, maana yake unaweza kukuta mtu kabeba chache anakamatwa, anawajibishwa, anarudishwa mahakamani.
Manake wewe kwa nafasi yako unasema ni wizi mdogo mdogo. Mimi nimeshakusanya watu na vitu vilivyoibwa. Nikikuonyesha vitakwenda tofauti na tafsiri unayoitoa. Hivi umenielewa? Umenielewa point yangu? Ndio maana nimeanza kwa kuaddress. Unapoiba hata msumari, hata bolt kwenye miradi mikubwa kama hii, tafsiri yake ni tofauti na wizi unaofanyika Makoroboi wa msumari wa Pateli kule au wa Masanja. Sijui kama umenielewa hapo.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wa wizi unaofanyika kwenye huu mradi inakuwa si sawa, ni uhujumu uchumi, kwa sababu ukiangalia serikali imewekeza vitu vingi sana hapa, haswa kwa sisi watu wao wa serikali. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba serikali yenyewe ijaribu kuangalia kwa swala hili. Unaona watu wamekuwa wanafanya uhujumu uchumi usio kwa maana kabisa. Hatupendezwi na hiki kitendo.
Hii ni baadhi ya miundombinu ambayo inahujumiwa. Tumeikamata maeneo ya Sengerema na mingine tayari tumekamata maeneo ya Geita na Ushirombo. Miundombinu kwa maana ya vifaa vinavyotumika kujengea daraja la Kigongo pale Busisi inaibwa, inahujumiwa. Tumekamata watu 8 wakiwemo wanaosafirisha, wafanyakazi waliopo kwenye mradi huo ambao wanashirikiana na hawa wezi kuhujumu, wasafirishaji wote. Tutahakikisha kwamba hatua kali za kisheria kuhusiana na uhujumu wa hii miradi ya serikali zitachukuliwa. Na natoa onyo kwa mtu yoyote atakayejaribu kuiba hata msumari. Narudia, mtu yoyote atakayejaribu kuiba hata msumari kwenye mradi wa serikali. Msumari wa mradi wa serikali ni msumari wa moto. Msumari wa mradi wa serikali si sawa na msumari ambao unaibwa kwa Masanja au kwa Pateli. Mtizamo wake ni tofauti. Hii ni miradi mikubwa. Hatutakubali kuona watu wanajifanyia mambo kama wanavyotaka.